Took over from Mheshimiwa Fred Obuku. Last year nilikuwa nawania kiti ya ugavana wa Nairobi, lakini kwa sababu ya mambo ya coalition wakakubaliana, wakasema mimi nishuke, nitakuja baadaye. Na hiyo safari bado mimi naitembea. Hii mwaka inakuja, wale mko na kura Nairobi, msitoe huko, mtanipigia kura nikuwe gavana wenu. Na nimekuja hapa kwa mwaliko wa gavana Oparanya, na nikiangalia ile mambo nyinyi mmefanya, tayari kujiweka pamoja ni hatua mbele, na mkiendelea hivyo, hivi karibuni you will have a powerful position occupied by yourselves within these counties of the coast. And I wish you well. Sisi tunataka penye Mluhya ako, kama ako na uzito fulani, sisi tunakuja kusimama na yeye. Lazima tushikane pamoja. Wale tuko uongozini saa hii, we must nurture wale ambao wanataka kuingia uongozini, tuwasaidie, tuwainue pia wafike kiwango ile sisi tumefika. Vijana wetu wale wanataka kusimamia viti, lazima uanze kufikiria ni nini hasa unataka ya kwenda mbele. Mheshimiwa Oparanya ameongelea mambo matatu, mimi nitaongelea mambo mawili peke yake. Economic empowerment. As a community, we are not economically empowered. And we need this small welfare tunaanza. If we focus on economic empowerment, tutajitoa kwa umaskini. We start thinking, tuanze kufikiria biashara, tuanze kufikiria tutajitoa hapa namna gani. Tukiwa na shida yoyote, tuanze kwa nyumba yetu yenyewe kabla hatujafika nje, tunajua tuko na kiwango gani, si ndio? Mimi huko Westlands nikiingia, nilianza vikundi za kina mama ambao wanafanya kitu inaitwa table banking, na tukianza walianza na shilingi 200 peke yake. Saa hizo vikundi kila kikundi ikikaa kwa meza, saa hii wako na zaidi ya milioni 3 one month. And that has empowered those women. Tukaanzia vikundi ya vijana ikaitwa Miradi Mitaani. Hao vijana nikianza, wengi wao walikuwa nalia, wanasema wanaendesha pikipiki za watu, siku ikiisha hata pengine hana kitu ya kupeleka nyumbani. Saa hii wengi wao wanaendesha pikipiki zao wenyewe kwa sababu ya hiyo miradi. Kwa hivyo, bwana chairman, anza kuweka watu wetu kwa vikundi, mwanze kufikiria how you can raise money within ourselves, na hiyo pesa itatuwezesha mtanunua hizo buses Mheshimiwa Oparanya anaongelea. Ukiangalia wenzetu wa Kisii, wao wana vikundi, najua wanaleta hata mali kutoka nyumbani, wanaleta Nairobi, wanaleta wapi, wanauza, wanarudisha hiyo pesa. Ukiona basi akienda Kisii, zote ni za Wakisii. In Western tuko na Msamaria mwema peke yake, si ndio? Tunataka tukuwe na Wasamaria wema wengi. Tunataka kuwe na Msamaria mwema inatoka Mombasa mpaka Western, si ndio? Na mambo mengine yote. Na mimi najua hii inawezekana tukishikana pamoja. Ile siku mkitaka tu, mi I do capacity building. Ile siku nataka tuwekane pamoja tufanye capacity building to understand our entrepreneurial skills, how we can empower ourselves with small monies to grow it to become big monies. I'll be ready to bring you people to teach you on that. Na tunaweza kuinuka. Na mimi nataka tuinuke kwa sababu when you are empowered, Wanafadhili wale wanasiasa wanasimama kura, sio wanasiasa wanapatia watu pesa. Ni watu wanakuja pamoja. Uliona President Obama, watu walimchangia pesa ndiye akakuwa rais. Kwa hivyo hata sisi tunataka kuangalia kama Mheshimiwa Oparanya anataka kuwa rais, tutamsaidia namna gani ndiye afike huko, si ndio? Hata mimi nikitaka kuwa gavana wa Nairobi, mtanisaidia namna gani ili nifike kwa hiyo kiti, si ndio? So kwa hivyo mimi nataka kuwahimiza, tafadhali anza kufikiria those welfares, turn them into economic empowerment forums na zitawapeleka mbele. Jambo la mwisho, mimi nataka tu kuwahimiza, vile mmesema hii Wereka ni ya Coast Region yote, nafikiria muko wengi sana, na mkishikana pamoja, hata hii mambo mnalia hapo, mnasema hamfikii gavana, mkiwa na wawakilishi wengi katika kaunti ya Mombasa, mtafikia gavana bila wasiwasi, si ndio?
Wale ni Waarabu tu.
Kama mko na MCAs wa